Kwingineko, Tume ya Kitaifa kuhusu Haki za Binadamu imeandaa kikao na wadau wa sekta ya maji mjini Garissa ili kufahamu changamoto za sera na utekelezaji wa mipango ya kuhakikisha wenyeji wanapata maji safi katika kaunti ya Garissa. Faisal Abdulrahman anatueleza zaidi kutoka huko. Faisal.
Naam, erokamano Mashirima, unavyosema tu ni kwamba leo tume inayotetea haki za kibinadamu imeandaa kikao na wadau na washikadau wanaotoa huduma mbalimbali ikiwemo utoaji wa huduma ya maji pamoja na washikadau wengi ili kuhakikisha tu na kujua na kuleta majibu kuhusiana na masuala ambalo wamezungumzia, manake kumeonekana kuwa kuna sitofahamu kati ya serikali ya kaunti na shirika tofauti tofauti za serikali ambao walikuwa wanatoa huduma hii ya utoaji maji kwa wakazi wa eneo nzima la kaskazini mashariki. Nitaweza tu kuzungumza na afisa mkuu wa shirika hiyo aweze kutueleza tu jinsi kongamano hili litaweza kuendelea na wadau majibu ambao mlipata baada ya kutathmini hali ilivyo katika eneo la kaskazini mashariki hasa kaunti ya Garissa.
Asante sana. Kwa majina naitwa Maureen Mwadime na nafanya kazi na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu, ofisi ya Nairobi. As you've rightfully put it, we are here today for this whole week to basically meet with various stakeholders in the water and sanitation sector to be able to deliberate on issues that are bedeviling this particular sector, water and sanitation. The Kenya National Commission on Human Rights is a constitutional commission, and our sole mandate is basically to promote and protect human rights in the country, the right to water and sanitation being one of them. We were here earlier this year. Basically, we had several public engagements with different populations in the community. We had sittings together with different duty bearers, trying to assess where exactly the county is in terms of realizing this very important right, the right to water and sanitation. Especially right now, there cannot be any other timely moment like this, because we know that just the other day, the president actually declared that drought is a national disaster. So I think this is a very, very important and a very timely activity that we are having today. Basically, apart from deliberating on the issues, we'll be developing indicators to be able to track the realization of this particular right. We will be using principles that we in the human rights field call human rights based approaches to realization of the right to water and sanitation. What these approaches basically mean is that we are putting the individual, the mwananchi, at the center of it all. Yeah, so we will be looking at public participation issues to do with accountability, non-discrimination, transparency, all the way to empowerment of the mwananchi, yes, and so on.
Asante sana Mashirima. Wanasema maji ni uhai na mazingira safi ndio huleta maendeleo na afya njema kwa jamii. So tutaweza tu kuzingatia na kuendelea tu kusikiza kongamano hili na jinsi wakazi watakavyo na wadau watakavyozungumza ili wakazi wapate huduma hii muhimu, maji na mazingira safi. Kwa sasa sina la ziada na kuregesha tu studioni.